Wananchi katika eneo hili la Olasiti wameiomba serikali kuweza kurekebisha kivuko hiki ambacho kinaelezwa kwamba kiliondolewa katika eneo hili ili kuweza kurahisisha shughuli za usafiri pamoja na watu kupita katika eneo hili, na kueleza kwamba mvua zinazoendelea kunyesha zimeleta athari mbalimbali ikiwemo watu kushindwa kupita, magari kudumbukia katika eneo hili, jambo ambalo wanaeleza kwamba linaweza kuleta maafa kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Simon Stefano Molen. Ni mkazi wa Olasiti, nafanya kazi eneo hili la Kibo, kata ya Osunyai. Kiukweli hapa imekuwa ni changamoto sana tangu serikali walivyokuja, maana hapa iliziba mara ya kwanza, wakaja wakajaribu kusafisha ikashindikana. Mwisho wa siku wakaja wakaleta skaveta wakatoa ili lidude wakaliweka hapa. Baada ya siku mbili tatu, mvua zilivyoendelea kunyesha likadumbukia ndani. Baada ya kutumbukia ndani, maji yakawa yanapita hapa. Mwisho wa siku wakaja wakalitoa wakaweka pembeni. Walivyoliweka pembeni hakuna kilichoendelea tangu walipoanza mpaka hivi leo. Imekuwa ni kero na watu wengi. Juzi kati mvua imenyesha, kuna mwenzetu mgeni wa bodaboda amekuja akaingia huku ndani, ilikuwa ni neema ya Mungu, ikabidi tukamnusuru. Baada ya hapo, juzi kati magari mawili yalitumbukia hapa, kwa sababu imekuwa ni kero, mvua zinavyoendelea kunyesha, miundombinu imekuwa ni mibovu na hapa imekuwa ni shida tupu. Kwa hiyo tunaasa serikali ili waliangalia hili, maana hili eneo limekuwa ni hatarishi hasa kwa waendesha bodaboda na watu ambao watapita usiku wa manane. Hii ni eneo ambayo inaleta connection kati ya watu wa Olasiti na kupata usafirishaji. Yumkini ukapata mgonjwa usiku unashindwa kupita hapa. Mvua zikinyesha watu wanashindwa kupita, inabidi watu wasimame huku, maana yake mawasiliano yanakatika kwa muda. Nje inapitisha watu wengi na kuna kampuni mbalimbali pia ambazo zinaingia humu ambazo ni rasilimali kwa serikali pia. Wengi wanaopita, kuna wanaoingia kanisani na kuna wakazi wa Olasiti ambao wanatumia barabara hii, na kuna kampuni mbalimbali ambao pia wanatumia barabara hii. Kwa hiyo imekuwa ni hatarishi pia hata kwa wanafunzi wa asubuhi wakati wanaenda shule.
Naitwa Gilian Show tokea Arusha. Si kero yetu hapa kwa sisi wakazi wa maeneo ya Kibo hapa Safina ni hichi kivuko. Tangia kimetolewa ni muda mrefu sana sasa hivi. Na ambao wanatusaidia hapa kidogo ni wa bodaboda, pakijaa maji wanajitahidi, wanajaza kifusi, wanafanyaje. Lakini serikali tokea wametoa hichi kivuko hapa waje kurudi tena kuja kutengeneza. Wakija wakandarasi ni wanapiga picha tu siku mbili wanaondoka. Wanaenda wanarudi wanapiga picha wanaondoka. Wangerudisha kama palivyokuwa mwanzoni, kidogo maji yanakuwa yanapita. Sasa hivi mpaka udongo unamomonyoka huko. Barabara inazidi kulika.
Akizungumza kuhusiana na swala hilo, kaimu meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoani Arusha, Mhandisi Sauli, amesema kwamba barabara inayoanzia katika eneo la Mbauda kuelekea kwa Morombo itajengwa kwa njia nne na changamoto hiyo itakwisha.
Na hiyo barabara inajengwa kwa njia nne kuanzia hapo kona ya Mataya Mbauda mpaka kufika nani Morombo roundabout. Kwa maana hiyo sasa hiyo barabara inatanuliwa na inajengwa upya. Hatuwezi sasa tukaja kuanza kujenga tena hela, kujenga kivuko kingine hapo wakati unakuja mradi mkubwa na ukiwa advanced zaidi, maana inapigwa njia nne hiyo. Kwa hiyo ina maana kuna design yake sasa ambayo itakuja ikiwa imeaddress hayo matatizo yote properly. Na si yuko site tayari, anaendelea na mobilization. Akimaliza mobilization anaanza kutimua vumbi na baadhi ya vifaa vimeshaanza kuingia tayari site.